Kubwa eh? Utaona wakitaja madhambi makubwa wanataja vile vile qimar, kamari. Bali katika hadithi zenye kuogopesha na kuhofisha katika kadhia kama hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, na hadithi imepokewa na Imam Bukhari kutoka kwa Saidina Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man qala li sahibihi ta'ala uqamiruk, yule atakayemwambia sahiba wake njoo tucheze kamari. Qala, hajacheza bado amemwambia tu taala uqamiruk. Mtume asema falyatasaddaq, atoe sadaka.
Allahu akbar! Hata hiyo kamari yenyewe hajacheza, kamwambia tu
Hajacheza, kafara yake atoe sadaka kwa kumwambia tu.
mswalieni Mtume Muhammad.
Amelibainisha hilo al-Imam al-Dhahabi katika kitabu Al-Kabair.
Afwan habibi.
Naam,
Na kuna kauli nyingine, mtu amwambia rafiki yake twenzetu tukacheze kamari, pia naye sadaka.
atoe sadaka,
Hizi sadaka
tudaiwa nyingi.
nyingi sana. Ndio leo watu wanapata ilmu hiyo kwamba ukimwambia ndugu yako bwana twenzetu tukacheze kamari, hujaenda hata kwenda kucheza, sheria inakwambia utoe sadaka.
Allah. Al-Imam al-Dhahabi anasema
Msalieni Mtume Muhammad.
ikiwa kitendo cha kumwambia tu njoo tucheze kamari kimewajibisha sadaka ya kukafirisha ile dhambi, kafara ile dhambi, kef mtu anapoicheza hatari kubwa.
La la ilaha illa Allah
Lakini sisi tumechukulia ni jambo la kawaida, watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim.
sana.
Na leo tutapewa mitihani ya kutoa simu zetu hapa kuangaliwa meseji, kuweza kuonekana majanga na tuko ndani ya msikiti. Limekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa kila sampuli ya kamari. Suwar ama picha za kamari, ili tuipate sura yake na picha yake kwa uzuri. Kamari na picha nyingi sana. Katika picha zake ni ile inayojulikana kama aliya nasib ama bahati nasibu. Kadi unanunua, una scratch, ukiangukia umeshinda, pengine ulinunua na 2000, unakuja kupata umepata 20,000, kama ni 200,000. Hii ni moja katika sampuli za kamari, kwa sababu ilikuwa ima hutopata kitu kabisa ama utapata. Na hapa kuna vitu viwili, kuna ghunm na ghurm. Ima uwe ni ghanima kwako utapata, ama utapatwa.
Utapata au utapatwa.
Ima utapata ama utapatwa. Ima utakosa kabisa chote kile ulichokitoa, ama utarudisha na ziada. Muamala wowote wenye ghunm na ghurm, chukua hiyo ni kaida msingi. Muamala wowote ambao kwamba una ghunm na ghurm, ima utapata ama utapatwa, ni kamari moja kwa moja, hauna khilafu.
Msalieni Mtume Muhammad.
Sasa ingiza hizo kadi za bahati nasibu humo ndani, kunaingia vile vile simu ama mashindano yanayopatikana katika vyombo vya habari, sawa ni redio ama TV. Hii ni moja katika njia wanazozitumia wamiliki wa vyombo vya habari katika kutengeza pesa. Unawekewa mashindano, atakayeshinda atapata sijui milioni 10 kwa mfano, atapata gari, atapata pikipiki, chochote kile kitakachowekwa. Simu zinapigwa kujibu maswali, hazichajiwi kawaida na simu unayopiga kawaida. Malipo yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Sasa malipo tayari huwa kuna makubaliano kati ya shirika la simu na kituo kile. Zile pesa zinazoingia, kuna fungu zinaenda katika shirika la simu, fungu lingine zinaenda katika kituo, zinakusanywa. Kila watu wanapopiga, wajua kila mmoja na hamu, pengine nitashinda mimi, hataki kujua anachajiwa kiasi gani kwa kupiga simu kama ile. Kwa hivyo zinakusanywa zote zile, kisha kunatolewa fungu la kumchagua huyo mshindi apewe, zingine wamepata wale wenye kituo. Hiyo pia ni kamari.
La haula wala quwwata illa billahi al-ali.
Kwa hivyo kuwa makini katika mashindano yanayofanywa katika vyombo vya habari.
Lakini vile vile katika suwar za qimar ambazo kwamba zimeenea katika jamii yetu, atakayeshinda atalipa. Tumekwenda katika uwanja kucheza mpira, timu itakayofungwa ndo italipia uwanja.
Naam.
Kuna viwanja vya kulipiwa siku hizi vile, vya carpet, kamari.
Ndio.
Naam. Umekwenda katika sehemu ya PlayStation kwa mfano, vijana wanafanya sana, atakayemfunga mwenzake yule aliyofungwa ndo atalipa, kamari.
A'udhu billahi minash shaitani.
Naam.
Jamii imemalizika.
Jamii imemalizia, imeenea katika kila upande. Yule ambaye kwamba timu yake itashindwa, sawa, tunaangalia mechi, atakayefungwa atasimamia chakula cha usiku, yeye ndo atagharamika. Kamari kokote kwenye ghunma na ghurm, kuna kamari. Lakini ambayo kwamba imetuvamia kwa wingi zaidi katika zama tulioko ndani yake ni al-qimar al-elektroni kama wanavyoitwa wenyewe, kamari inayopatikana sasa katika hivi vyombo, sawa ni simu, ni makompyuta. Huku ndo kwenye balaa kubwa zaidi. Najua zamani ili mtu acheze kamari anahitajia kwenda kasino, anahitajia kwenda katika maeneo yake yale. Kwa hivyo si kila mmoja ana jura, ana guts za kwenda, kwa sababu wanaona nitaonekana naingia natoka, inakuwa nzito sana hiyo. Lakini subhanallah, siku hizi kila kitu kiko hapa. La yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia katika Al-Qur'an Al-Karim. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanakwenda kufanya ibada ya umra, washavaa ihramu. Mtu aliyevaa ihramu ama muhrim aliyetia nia ihramu hafai kuinda. Lakini angalia mtihani anaoonjwa nao mwanadamu. Sasa ile mtu yuko katika ihramu hafai kuinda, ndio yule swara anakuja na mbipu, anapita ubavuni mwake. Mwenyezi Mungu anasema tanaluhu aidikum, huhitaji hata kurusha mkuki wala kumfukuza, ukipeleka mkono tu hivi unamkamata. Aliyoko mbali kidogo rimahukum, ukirusha mkuki unampata. So vitu vyote siku hizi vimekuja hapa, viko katika mikono yetu, si paka uviende, vinakujia. Na ajabu subhanallah, namna Ibilisi alivyokuwa na nguvu na mawakili wake katika huu ulimwengu, hili jambo liko kila uendapo. Yani ukiingia Facebook, ukiingia sijui Instagram, kila unapoingia katika mtandao wowote, wewe ukiscroll tu hivi 1 2 3, utapambana na kampuni ya kubeti. Ukiingia kwenye mipira, wamezivaa kwenye matishati, sijui zinatangazwa pale bavuni katika matangazo yanayopita. Ukiwasha TV, yani alhasil subhanallah, tumezungukwa katika kila upande. Limekuwa sasa jambo la kawaida kabisa,
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
na hii imewapelekea wengi katika vijana kuingia katika mtihani kama huu. Jambo la kwanza, vijana wetu wengi wanapenda pato la haraka, muda mfupi, alafu pato kubwa. Hataki kutaabika, hataki kutokwa na jasho, hataki kuchukua muda. Nikisema vijana haimaanishi kuwa wazee wamesalimika. Huu ni msiba mpaka mama anayeuza mboga sokoni ameingia ndani yake. Yule ambaye kwamba anatarajia kwa siku labda atoke na shilingi 2000, 4000 ya kununua unga aende akalishe watoto wake, siku hizi kile anachokipata chagawanywa nusu, nusu ingia kwenye kubeti na nusu ndio enda kutafuta chakula. Hakuna aliyesalimika kabisa. Na ajabu, wanaofanya hili wengi ni wale walioko katika hati ya chini ya uwezo, ima yuko chini ya hati ya ufukara ama yuko hapo juu yake kidogo. Yani watu wasiokuwa na uwezo ndo wengi wenye kufanya kamari, na ndo walengwa hawa, ndo wakusudiwa. Sasa leo ukiangalia, subhanallah, ulimwenguni kuna maelfu bali malaki ya makampuni ya kamari. Washangaa katika nchi zetu hizi hakuna kampuni moja wala mbili wala tatu, kwa makumi kampuni za kamari.
Yaani nini kinachomsukuma mtu kwenda kufungua kampuni na anajua kuna zingine nyingi zimemtangulia, isipokuwa anajua hapa kuna kupata, na kiwango cha pesa ambacho kwamba wanapata kwa kupitia zoezi kama hilo, ukisikia utashangaa, utashika kichwa. Inakadiriwa mwaka ujao ama mwaka unaofuatia zitafika kwa mwaka faida wanazofaidi bilioni 700 dola.
Bilioni 700 dola.
Sio pesa ya Kitanzania, dola B kwa B, hiyo ni profit tu, net profit, net profit hiyo bilioni 700 dola,
Dola. Hiyo ni net profit. Pesa nyingi sana.
pesa nyingi. Sasa sisi kwa sababu tunaiona kidogo, mimi nimeingiza 2000 tu, unaichukulia ni ndogo eh? Lakini ni watu wangapi walioingiza 2000? Ni watu milioni, ni milioni 2, milioni 3. Sasa ziangalie wewe hizo milioni, ikiwa ni watu milioni wameingiza 2000, ni milioni ngapi hizo?
Allahu Akbar.
Kwa hivyo ni msiba mkubwa ambao kwamba umesibu jamii, una sababu zake ambazo kwamba umepelekea. Moja ni watu kutotaka kujituma na kutaka pato la haraka. Vile vile katika sababu zake ni maswahiba waovu, rifqa iliyokuwa mbaya. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika wasia mkubwa aliotupa katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na muwe pamoja na wakweli. Mtu atakana awe makini, nani anashikana naye. Kwa nini nataja suhbatu su? Kwa sababu katika michezo ya kamari kuna kitu kinaitwa referral. Kwa maana mimi nikileta mtu akashiriki katika ile kampuni ama application akacheza kamari, mimi nami nina fungu nalipwa na ile kampuni. Umeona eh? So kwa sababu nataka hilo fungu nilipwe, najitahidi kiwango kikubwa cha marafiki na watu naowaweza niwalete na waingize pale ndani. Umeona? Sasa unajipata wewe umekuja ukaketishwa, ukakinaishwa, ukaoneshwa kwa hapa kuna kupata, alafu subhanallah mahudari hawa unatumiwa pale pale ukishinda kwa kupitia kama ndo Tigo Pesa, kama sijui ndo nini hizo hizo kampuni za M-Pesa na nini. Kwa hivyo mtu akija akikuonesha bana, nimepata, nimeshinda na nimetumiwa, oh, mtu anaona nimefaulu. Kule kwetu Kenya miaka kama 7 hivi iliyopita ama 8, kulitokea moja katika sampuli za kamari. Shirika moja lilikuwa laitwa Public Likes. Public Likes. Public Likes alikuwa hajulikani mwenyewe ni nani. Imekuja tu website eh? Vijana waliingia kwa wingi kwa sababu ni moja katika njia za kupata wanazoziita PPC, paid per click. Yaani wewe ukiklik hivi unalipwa. Kwa hivyo zinakuja advertisement, matangazo eh? Kwa mfano unapewa matangazo 25, kisha unaambiwa kila tangazo ukigusa unapewa shilingi 10 ya kwetu Kenya. Kwa hivyo matangazo 25 una shilingi 250 kwa mwezi, una 7,500. Lakini ili uweze kufanya hilo lazima ushiriki kwanza. Kushiriki ni 4,500. Unaona eh? Ndio hiyo ghunm na ghurm, naingiza ile pesa kwa kutarajia nipate cha ziada, lakini simjui mwenyewe, anaweza kukimbia nazo. Vijana wakaingia kwa wingi sana. Mimi nikitoa 4,500 napata 7.5, kuna 3 za ziada, na hiyo ni mara ya kwanza wakati nashiriki. Mwezi unaofuatia nitapata 7,500 kamili, na mwezi unaokuja baada yake pia nitapata 7,500 kamili. Hiyo ni pesa ya haraka na pesa nyingi.
Vijana wakaingia, watu wakaweka 4,500. Ilipofika mwisho wa mwezi wakatumiwa 7,500. Wakaona oh, mashallah, hapa ndipo. Lakini kwa sababu mwanadamu yakburu ibnu adama wa yakburu ma'ahu ithnan, tumesema Mtume amesema mwanadamu anakuwa na vitu viwili vinakuwa pamoja naye, yeye ataka ziada upande huo. Zile 7,500 aliyopata aliongeza zingine 1,500 zikawa 9, akafungua akaunti zingine mbili za ziada ili awe na akaunti ngapi?
Tatu.
Tatu. Mwisho wa mwezi ana 22,500, karibu nusu milioni ya huku kwenu. Unaona? Akafanya hivyo, akazirudisha kule na ziada. Wengine wakaenda wakachukua deni. Mtu anachukua deni kwa mfano shilingi 45,000 ili apate kufungua akaunti ngapi? 10. Anajua mimi mwisho wa mwezi nitapata shilingi 75,000, 45 nitazirudisha kule, 30 nimepata mimi, na baada ya hapo nitakuwa naendelea kupata. Wote wakidhani wanapata, kumbe
Umepatikana.
haikuchukua muda mrefu tukasikia website ime shut down, imefungwa. Mwenyewe nani mlimtafuta wakati mnashiriki ili mumtafute sasa? Hajulikani. Kwetu kule Kenya kulipotea kwa hiyo peke yake public likes trilioni 3 za Kikenya. Sijui huku utazipiga mara 20, trilioni 3 kwa mchezo mmoja.
Trillion. Kwa hiyo mchezo huo pesa nyingi sana.
Nafikiri karibu 60 za huku. Kwa muda wa miezi miwili mitatu mtu amekuja, pengine alikuwa amehusisha milioni 10 20, haikuchukua muda mrefu, miezi miwili tu.
Wala haikuchukua muda mrefu sana. No.
Miezi miwili mitatu, kwa sababu ule wa kwanza unaonjeshwa, wa pili unarudi kwa nguvu, umeona? So anatenga mtu kama milioni 100 labda hivi, umeona?
Ndio.
Wa kutumiwa wale wa mwanzo mwanzo. Sasa watu wakija kwa nguvu zinakwenda zote, trilioni 3 zilipotea. Naam, unakuwa kama chambo mwanzo.
Unafahamu chambo Doktor?
Bila shaka. Wapwani mimi bana.
Kweli mtu wa pwani.
Ya Latif.
Ya subhanallah.
Huu ni mfano mmoja tu ambao kwa umepatikana na iko mingi. Kuna mwingine ulikuja ukajiita power bank. Power bank ni nini? Anakuambia bana kule Europe, ajabu tena upelekwa mbali wewe. Kule Europe kule kwenye vituo vya mabasi kunawekwa power bank za kuchaji simu. Kwa hivyo wewe ukitoa hela hapa ni kama umeinvest katika nini? Umewekeza katika ile kampuni. Kwa hivyo mapato yatakayopatikana mwisho wa mwezi na wewe utapewa faida yako. Yaani vitu vingine ukikaa wewe akili tu hivi kidogo ukamakinika, unajua tu hapa unapangwa. Unajua hapa kuna mchezo unachezwa. Lakini sasa kwa sababu wanadamu tuna mahaba ya mali, kwa sababu wanadamu tunataka pato la haraka, tunajisahau, tunakwenda tunaingia wazima wazima. Mimi najua watu mpaka leo wanadaiwa kwa sababu ya mtihani kama huo. Mimi najua watu wameuza dhahabu zao, mpaka kina mama wameingilia hayo. Najua watu wameuza magari haswa. Mtu ana gari lake, anaona acha niuze hili gari, si miezi miwili mitatu nitapata hela, nitanunua lingine na pesa ziada nitakuwa nayo. Zikapotea zote. Kuna majumba yalivunjika, kuna watu wamekosa makazi,
Majumba yamevunjika maana kuachana.
mke na mume wameachana.
Watu hawajaelewa hapo. Ndoa zimevunjika maana.
Kuna ndoa zimevunjika,
Naam, naam.
kuna watu wamekosa makazi, kuna watu wameteta na watu wao wa karibu, wazazi, ndugu, kwa sababu amechukua deni ameshindwa kulipa. Kuna watu wapo gerezani mpaka leo, jela huko, kwa sababu wameshindwa kulipa. Yani maswaibu mingi ambayo kwamba hayana idadi. Kwa hivyo zimeingia nyingi hizi za elektroni ambayo kwamba zinafika kwenye mikono. Kuna zile ambazo kwamba zinakuja kwa njia ya michezo.
Umeona, timu fulani ikishinda, timu fulani ikishindwa. Sawa? Kuna zile ambazo kwamba zinakuja kwa njia ya ndege inaruka. Kuna moja wanaita aviator. Yajua, vijana wajua, ukiona watu watabasamu tu hapo ujue habari wanazo.
Na wengi wanacheka humu, wengi wanacheka. Mshacheza nini jamani?
Hasa lazima wamecheza, lakini habari washazisikia.
Mtihani huu.
Ile ndege ikija ikianguka umeshindwa. Pesa yako umepoteza. Wanaita aviator. Hii mimi najua mtu amepoteza shilingi 600,000 za Kikenya, nadhani milioni 12 za huku.
Kwa hiyo ndio
Kuna watu wamemkabidhi amana, tuwekee hela yetu hii. Yeye akaona, madamu imekaa hapa, wacha niizungushe. Nitaizungusha vipi? Naitia katika aviator. Ameingia katika aviator, imepotea nusu ya kwanza. Akaona ili nirudishe nusu ya kwanza, wacha niingize nusu. Na hapa ndo panapokuja nukta ya kuwa kuna uraibu kwenye huu mchezo.
Kuna shetani mkubwa sana.
Oh, ukishaingia hapa hutoki.
Hutoki bwana.
Uraibu mbaya kuliko hata mihadarati. Sasa wewe unaona kile cha kwanza kiloenda hakuna njia ya kurudisha isipokuwa huku huku. Unarudi ndo unaliwa zaidi. Akaenda akapoteza na ya pili. 600,000. 600,000 Sheikh Abbas. Mimi mtu amenijia msikitini ananiambia kwa hisani yako nitafutie waumini 12 wanichangie shilingi 50,000 50. No, namwambia nina yakini yoyote nitakayemfuata nimwambie umeipoteza kwa njia hiyo, hakuna atakayetoa hata shilingi.
Naam, naam.
Amana ya watu umekwenda umeichezea, jambo la kwanza, tena kwenye njia ya haramu, kamari. 600,000 ni ndogo. Mimi nimepokea kesi si kitambo hivi, mawiki kadhaa, miezi kadhaa iliyopita. Kijana amesoma mashallah, ana kazi yake mzuri, amepiga milioni 53 za Kikenya kwa njia hiyo peke yake.
Ame
Ametumia pesa ya kampuni milioni zaidi ya 50 ya Kikenya. Si zake, za kampuni, za kampuni.
si za kwake, za kampuni.
Ameaminiwa, amechukua, ameingiza pale. Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Huku bosi wake hajui.
Amechukua muda gani? Bosi wake ajue. Akija akijua zishafika 50 na. Naangalia hatari zaidi. Zilizokuwa katika sefu zimeisha, anahitaji za ziada. Kwa sababu ni uraibu, iko kwenye damu, ataka kuendelea.
Anataka tena
Zilizoko pale kwenye sefu ya kampuni zimeisha. Alichokifanya, alikwenda kwenye application za loans, za mikopo. Hizi zimekuwa nyingi pia siku hizi, za riba hizi.
ya kampuni.
Kuna makampuni kwenye internet yanakukopesha mkopo wa riba. Wanakukopesha alafu unalipa baadaye na ziada. Akaenda kule akachukua tena mamilioni. La, kwa jina lake mwenyewe.
Kitu gani hiki Arabi kimeingia duniani?
Sizungumzii kadhaya za kando, tuzungumzia jamii zetu sisi wenyewe. Sasa mtu mpaka kufika kiwango hicho kuhatarisha maisha yake na mamilioni ya watu kuyapoteza, kuonesha haya maradhi yameingia sana katika jamii yetu. Na ndio maana tukasema watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Sisi tunalichukulia ni jambo la kawaida dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa. Na sisi kwa sababu tuna mapenzi sana na timu zetu za mipira, huenda tukavaa t-shirt zile na wengine tukaingia nazo msikitini kuswalia, na wengine wakazitafutia hila za kujuzisha kuzivaa.
Shughuli hiyo.
Shekhe, wewe unazunguka unatangaza kamari, unazunguka unatangaza kamari. Yeye ikiwa amelipwa na kampuni ya kamari mamilioni na mabilioni, yeye ashastafidi. Wewe wafaidika nini mbali na kukusanya madhambi? Na uwe utakavyokuwa na kiwango cha mahaba kwa timu yako, utaipenda timu yako zaidi ya kumpenda Mola wako?
Mtihani. Sallu ala nabi. Hapo ushakoma watu wengi hapo.
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa akhawatukum wa a'mamukum ammatukum ila akhir al-aya ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Mola anatuambia ikiwa hao wote hawa baba zenu, watoto wenu, jamaa zenu, mali mnayochuma, ikiwa mnayapenda zaidi kuliko Mola na mtume wake, basi subirini. Hakujatajwa usubirie nini, na aliyesema usubiri Mola, sasa utajaza mwenyewe hapo.
Allahu akbar.
Yaani wewe kwa sababu ndo shabiki, mimi sitaji majina, Ada yangu mimi sitaji majina, lakini sote tunajua, twazijua zile timu tunazozipenda tunazopigana kwa ajili yake.
Doktor, wengine wamejaa tele, watu wasipate tabu.
Wote.
Naam.
Manake kama si manjano nyeupe.
Majazi eh? Sawa. Huu mtihani.
Na wamevamia sana mchezo wa mpira kwa sababu wanajua mashabiki ni wengi huko. Leo inapotoka kampuni ya East Africa ikaenda kusponsor timu ya Premier League Uingereza, hii inakupa ishara gani? Hawa wanastafidi kiwango gani cha mali? Sheikh, kusponsor timu ya Premier League ni kiwango kikubwa sana cha mali. Hii ni pesa gani wanaolipwa wale kule? Kama si zile 2000 zangu mimi na wewe, kama si zile 5,000 zangu mimi na wewe. Nikimalizia na tausia ili twende katika nafasi ya maswali. Hili ni dhambi kubwa katika madhambi yanayoasiwa nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia katika hadithi yake, inna Allaha harrama al-khamra wal maisira ila akhir al-hadith, hadithi ndefu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharimisha khamri na maisir. Mwenyezi Mungu anataka kutuona sisi twafanya kazi, twatafuta riziki yetu kwa njia aliyotupangia yeye halali. Famshu fi manakibiha wakulu min rizqihi, tembeeni katika njia za ardhi, tembeeni katika majabali yake, mule katika riziki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Yalla waqulu.
Tusitafute riziki kwa njia hizi fupi fupi, njia za mkato kwa ajili ya kupata pato lilokuwa kubwa. Kule kule Mwenyezi Mungu atakutilia baraka, Mwenyezi Mungu atakufungulia milango.
Naam, naam.
Wazee wetu tukikulia walikuwa wanauza kahawa vile vikombe kwa peni kule kwetu, thamani ndogo, lakini walinunua mashamba wakajenga maduka.
Naam. Kabisa, kabisa.
Sisi leo tunashika malaki na mamilioni, lakini zinayayuka katika mikono tuzioni. Baraka imeondoka kabisa kwa sababu ya maasi haya ambayo kwamba yametuvamia, na tuko katika kipindi cha akhiru zaman, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia wasia mali bora katika wakati kama huu, akatuambia yushiku an yakuna khaira mali rajuli ghanamun, inakaribia kufika zama ambazo kwamba mali bora ya mtu yatakuwa ni mbuzi, ama kwa lugha nyingine wanyama wanaofugwa. Mtume atuambia yushiku an yakuna khaira mali rajuli ghanamun yatba'u bihi sa'fa aljibali wa mawatin alqatr, atakuwa anaenda nao katika majabali kule sehemu zenye maji, yani anaepuka huku mijini na fitna zilizoko huku, kwa sababu miamala iliyoko huku, ukisalimika na riba hautosalimika na uwizi, ukisalimika na yote mawili hautosalimika na kamari. Uchafu umeenea kila sehemu, mpaka maulama wamefikia kiwango wanasema kitu pekee cha halali kilichobakia, kitu pekee kimoja hichi cha halali ambacho kwamba hakina shubha, hakina shaka ndani yake, ni kunywa maji ya mvua kwa kupitia mkono wako bas.
Allah. Tumefikia hatua hiyo.
Maanake hata ukisema unachukua kikombe kuteka yale maji, hichi kikombe kimetengenezwa na kampuni gani? Kiliuzwa kwa muamala gani? Kuna maswali 100 yataulizwa hapa. Kwa hivyo ili usalimike ni maji ya mvua, kitu pekee ambacho hakina shubha, maji ya mvua, tena uyanywe kwa mkono wako, ukinge kwa mkono hivi, ili ujue tuko katika zama ambazo kwamba ni mbaya. Na wale ambao kwamba wana majukumu nyuma yao, kuna wake, kuna watoto, mwogopeni Mwenyezi Mungu katika mnavyowalisha. Mtume anasema kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama iliyokuwa kutoka na haramu au la kupelekwa motoni kwenda kuchomwa, kila nyama.
La ilaha illa Allah Muhammad.
Kisha sisi huwa tunauliza kwa nini tukiinua mikono kuomba ya Rab ya Rab hatujibiwi dua zetu? Tushajua kwa nini hatujibiwi. Kullu lahmin nabata min suhri, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake katika Sahih Muslim, utamuona yule Ash'ath akhbara yamuddu yadayhi ila sama, ya Rab ya Rab, kisha wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu wa ghudhiya fa anna yustajabu lah.
Haram. Haram. Bil haram.
Taitikiwa vipi? Tajibiwa vipi huyu?
Moja katika mamama wakati wa salaf, katika zama zilizopita, ilikuwa mume wake akitoka kwenda kuchuma ama kwenda kutafuta riziki, akimwambia ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Wewe ndio unatoka kwenda kutafuta riziki, hatujui ni wapi unakwenda kuitafuta, lakini ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasba alharam, chunga usende ukatafuta riziki ya haramu, usende ukatafuta kuchuma haramu. Kisha akamwambia fa inna naqdiru ala aljui wal atashi fi dunya wala naqdiru ala an-nari yawm al-qiyama. Sisi tunaweza kuvumilia njaa na kiu duniani, lakini hatuwezi kuvumilia moto akhera. Usituingize katika huo mtihani. Hivi ndivyo walivyokuwa salaf wakitafuta halali katika riziki. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu wa karramallahu wajha alikuwa akifuatilia mpaka mkono wa saba riziki yake, yani ili ule mkate au ule, anataka kujua kwanza umechomwa wapi na nani, aliyekanda ule unga ni nani, aliyesaga ile ngano ni nani, ile ngano imenuliwa katika soko lipi, limetoka katika shamba gani, huyu mwenye shamba aliitolea zaka, anaifuatilia mikono saba. Sisi hata mmoja tufuatilie,
Allahu Rasuli Muhammad ala alhabibi Sayyidina Muhammad.
wala hatusemi tufike huko kwenye wara ya Sayyidina Ali tufuatilie mikono saba, ngumu eh? Lakini kwa uchache ule wa kwanza, sio chochote kinachowekwa mbele yako na kifeka. Chunguza, fuatilia, ni cha halali ama ni cha haramu, kwa sababu cha kuathiri wewe mwenyewe, ukilisha wanao kinawaathiri wale watoto. Leo sisi watoto wetu tumewazaa wenyewe ndani ya majumba yetu, lakini utasikia mtu anakuambia wana haramu huyu. Hatuiti watoto wetu wana haramu.
Ndio.
Kwa nini tuwaita wana haramu? Kwa sababu ya vituko walivyokuwa navyo, sio ndani ya nyumba. Vituko vile vintoka wapi kama si kuwalisha visoko vya halali?
Yule mtoto.
Kwa hivyo tuweni makini sana, haswa katika zama tuliokuwa ndani yake. Tutahadhari, Mwenyezi Mungu aturuzuku vya halali inshallah, atuepushe kutokana na kamari, atuepushe kutokana na riba, atuepushe kutokana na kila muamala wa haramu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi, wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Dr. Mbarak Awes, umeona watu wote wametulia, kila mtu anatafakari nini nimefanya katika kamari. Kuna swali mtu anaomba kujua ni mambo mangapi yanamfanya mja asijibiwe dua zake. Amesikia hapa ni mambo mangapi yanamfanya mja asijibiwe dua zake, na vile vile kama yeye ameshajijua ni muovu, bali linsanu ala nafsihi basira, anajua mimi maisha yangu hayako sawa, ndio maana kila nikiomba dua hizi naona haziendi. Akifata watu wema wamuombee, je?
Inshallah. Ad-du'a kasilahi was-silahu bidharibihi, maulama wanatuambia dua ni kama silaha, na silaha huangaliwa yule anayepiga ama aliyeshika ile silaha. Haiangaliwi silaha yenyewe. Yani silaha hata ukaitia makali vipi, ukainoa, kwa Kiswahili cha kwetu, sijui kama mnatumia kunoa huko, hata ukainoa namna gani, ikiwa aliyeshika kwa mfano ni mgonjwa, ni mtoto mdogo hajifai, ni mtu dhaifu, haitakata.
Kunoa tunatumia.
Hivyo asilahu bidharibihi, wenyewe wanasema silaha ni kwa yule anayepiga. Ndio maana Saidina Abubakar radhiallahu anhu anasema alikuwa akiletwa mgonjwa akimwekea mkono, akimsomea suratul Fatiha akipona pale pale.
Mashaallah, mashaallah.
Alipofariki akaletwa mgonjwa, kuna bwana mmoja akajua kazi fupi ni kufanya nini?
Kuweka.
Kumwekea mkono na kumsomea hakupona. Akaambiwa hadhihi al-Fatiha fa aina kafu Abi Bakr.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Hii Fatiha sote tuijua, lakini kiganja cha Abu Bakr kiko wapi?
Allah
Siri ilikuwa pale.
Allah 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 Allah.
Katika madhehebu ya Imam Malik kuna bwana anaitwa Imam Sahnun, katika wanachuoni wakubwa wa madhehebu ya Imam Malik. Alikuwa akiletewa pia mgonjwa akimwekea mkono akimsomea Nun, aya moja yenye herufi moja, basi akipona.
Hiyo nun tu na
Siku hiyo shekhe hakuja darasani, ameletwa mgonjwa mmoja katika wanafunzi, Nun, ugonjwa uliongezeka.
kaganda nayo.
Kulizidi. Akaambiwa hadha nun fa aina sahnun.
Ya salam, ya salam.
Nun sote tuijua, Fatiha sote tuijua, Lakini yule anayeomba siku zote siri iko pale, siri ya ijaba. Naam. Kwa hivyo ile mikono ambayo kwamba itanyanyuka, jambo la kwanza, hiyo mikono ile haijanyoshwa katika haramu. Sawa.
La ilaha illa Allah.
Jambo la pili, mikono ile haijakuwa kutokana na haramu, sababu kile unachokila mwili unakuwa. Isiwe mikono ile imekuwa kutokana na nini? Na haramu. Umeona? Isiwe una madhalim za watu. Kuna watu umewapora, umechukua haki zao, kuna mali ya mayatima umekula, sijui ndugu dada zako umewanyima mirathi yao na nini, alafu unataka kuinua mikono utakabaliwe. La. Unafuata awamir za Mwenyezi Mungu, unaepuka nawahi, makatazo yake, na mengine mengi ambayo kwamba nataja maulama. Yakipatikana haya, dua itatakabaliwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ashachukua ahadi. Ud'uni astajib lakum, niombeni nitawatakabalia. Lakini ili ahadi hii itimizwe kwa masharti yake. Wallahu a'lam.
Haya, tunarudi kwenye kubeti doktor. Naomba swali, lakini kuna swali hili kwanza limetoka kwenye mtandao, tumuulize doktor. Bwana, namuona ni kuna tall na tallest. Huyo ni tallest. Mnyanyulieni nani kidogo. Au ndo mwisho wa speaker?
Hapa sasa hivi.
Subiri kidogo, kuna swali. Ndo ushachukua, umeshachuma pesa za haramu za kubeti, pesa nyingi, kila ukizichungulia benki nyingi sana, azifanye nini? Sasa anataka kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kashasikiliza busati la mtoro, kashaambiwa vurugu zote alizozifanya, anajua amejenga majumba mengi na nini zote, kacheza kamari, na zingine bado ziko bank. Hizi za benki afanye nini, na hizi nyumba anazoishi ambazo kacheza kamari afanye nini?
Mashaallah.
Azipeleke wapi habibi?
Naam,
Washakwama watu tayari.
katika miamala ya pesa kuna kitu kinaitwa tasadduq na kuna kitu kinaitwa takhallus. Kuna kutoa sadaka ambayo kwamba inakuja kutokamana na pesa yako ya halali, na kuna kitu kinaitwa takhallus, kutokamana na kitu ambacho kwamba ni kichafu na cha haramu.
Mashaallah. Mashaallah.
Chochote ambacho kwamba ni cha kisoko cha halali, sawa ni interest ya riba, sawa ni pesa ya kamari, sawa ni kitu kiloibwa, kiloporwa, chochote kile ambacho kwamba ni cha haramu, mtu atakikana atakhalas nacho, atokamane nacho. Tukisema takhallus, maana yake unafaa ukitoe kwanza, kisikunufaishe wewe mwenyewe, ukitoe chote. Na katika kutoa kwako usione utoe sadaka labda ukatarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, huna chochote, ni ondoa mzigo tu wa dhambi uliokuwa kwako.
La ilaha illa Allah.
Hiyo ni takhallus. Kwa hivyo maulama wanasema ziende katika manafi ya jamii, kwa sababu ile pesa aslan pesa ya jamii. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, yani yule anayeshinda katika kamari huwa kuna wenzake 100 ama 1000 ama milioni 1 waliochukuliwa ile pesa ikapewa yeye.
Naam.
Kwa hivyo irudi kule kule katika masalih za kijamii. Naam.
Umekula jasho la watu lile.
Makula jasho la watu irudi kule kule, usitarajie thawabu na ukitoe chote ndo baki msafi.
La ilaha illa. Wametuelewa. Haya, katoeni pesa zenu hizo. Sasa mtihani huu.
Sheikh, swala kidogo Sheikh.
Marhaba.
Naam.
Katika ile aya uliotoa dalili mwanzo, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, jamii inaona ile ushirikina ni jambo baya sana, kila mtu anakubali kupiga ramli kitu kibaya sana, uchawi kitu kibaya sana, ulevi kitu kibaya sana, lakini hii kamari inaonekana kitu chepesi.
Kunywa pombe.
Kuna mukarana gani Mwenyezi Mungu akaunganisha hapa vitu vinne ambavyo cha kwanza ndio kinaonekana kama ni chepesi kabisa, ambacho ndio mada yetu ya leo?
Mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il. Sheikh Abdullah anauliza kwa niaba ya wengine, lakini najua vizuri yajibu. Allah mhifadhi.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliambatanisha hili swala la kamari na unywaji pombe, ameliambatanisha na mizimu, ameliambatanisha na masanamu, yani shirki.
Hii kuonesha kuwa uzito wa kamari uko katika uzito haya mengine. Yani kama vile sisi tunachukulia kwa uzito swala la shirk na kuabudu masanamu, tunafaa kwa uzito huo huo tuchukulie swala la kamari. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa ukiingia katika mtego wa kamari, mara nyingi itakupelekea kunywa pombe, itakupelekea kwenda kwa mizimu, kwa sababu utaingia katika kamari, utakuwa mraibu, utaingia katika deni, huku kuna presha wenye kukudai, wanataka hela yao.
Mraibu Habib, mraibu bilugha Tanzania, mraibu.
Mraibu, marhaba, shukran. Unakuwa mraibu, idman, addict. Ukishakuwa mraibu,
Teja. Inaitwa teja.
teja,
Ukisema hivyo wanaelewa watu wa Dar es Salaam.
sawa, unakuwa teja lakini si teja yule wa kuangukwa na nyute teja wa kamari. Alhasil, unakuwa addict. Ukishakuwa hivyo na huku una pressure, unaingia katika depression. Unaona, sio? So unafikia kiwango ambacho kwamba mimi kitakachonituliza bogo langu kidogo nini? Pombe. Unakwenda unakunywa pombe, iliyokusukuma huko nini? Kamari. Unaona eh? Alafu unatembea njiani, unapatana na bango pale la tangazo, mganga wa kienyeji, hela, sijui kuongeza makalio, sijui nini, vitu vya kimajabu majabu utaviona tu njiani kule. Umeona? Sasa ukipambana nalo bana, huku kumbe kuna na uwezo wa kunifanya niwe na hela, unakwenda unaanguka kwake, unajipata umeingia kwenye katika mizimu. Kilichokusukuma huko nini?
Kamari.
Umeona eh? Kwa hivyo kwanza ni uzito mmoja na haya mengine, pili linakusukuma katika hayo, waliyadhu billah. Amin wa iyyakum Allah.
Mwenyezi Mungu akubariki Dr.
Amin.
Mbarak, atala Allah umrak.
Amin wa iyyakum inshallah. Amin.
Swali, mmeshamwekea spika vizuri?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza nimshukuru Shekhe kwa darasa zuri, tumependa maanake vijana wengi katika haya masuala ya kamari na mikopo ndo tupo sana huko.
Masha. Jina lako?
Shekhe, jina langu mimi naitwa Saidi Sungita.
Kutokea wapi? Singida wapi?
Huko huko.
Nimeona shikli za Singida hizo. Kaendelea.
Shekhe, mimi swali langu liko hivi. Mtu amebanwa labda na deni akaamua kukopa katika hii mitandao. Kuna hii kama ulivyosema applications za mikopo. Akawa labda
Samahani kidogo. Katika maulizaji wa maswali na uendesh nani, msitaje makampuni fulani Sawa eh?
sawa.
Yani kama natoa tanbih tu.
Akawa amekopa mathalan 100,000. Sasa ile akatakiwa arudishe 110,000. Ile kwenda katika kulipa akalipa laki hiyo moja, hiyo 10,000 kutokana na katika ile hali ya mtandao akawa hajailipa. Akasema mimi sitaki kutoa riba. Je, hukumu yake iko vipi hapo?
Haya bwana.
Atapambana na wenye kampuni kwenye mahakama huko. Hawatakuacha. Allahu akbar. Naam, huu ni msiba pia mkubwa ambao kwamba unahitaji muhadhara kamili, swala la riba na mikopo hii ya deni.
Naam.
Na haina udhuru kabisa. Unaona ile taswira ambayo kwamba tunajengewa sisi, kama mimi sikuchukua ule mkopo sitokula, sitofanya chochote. La, kulikuwa hakuna hizi applications wala hizi kampuni kabla ya hapo. Wazee wetu mababa mababu waliishi, walikula, hakuna alokufa njaa, na kulikuwa yote haya yapo.
Naam, naam. Na heshima zao.
Unaona? Na kuna lile la masomo pia. Kuna mwingine akwambia bana, mimi sina uwezo wa kusoma, kwetu hakuna uwezo, nifanyeje? Nitakwenda katika mkopo wa kunisomesha, lakini baadaye nikifanya kazi nitalipa kwa riba. Huu ni udhuru? Si udhuru. Hakuna udhuru wa kuchukua mkopo wa deni. Unaona? Ama mtu ameishiwa na bundle usiku anakwenda kukopa credit katika kampuni, kisha baadaye anailipa kwa ziada. Hakuna udhuru. Yani kwani huwezi kukaa wewe usiku mmoja ama siku moja mbili bila bando? Lazima uingie kwenye WhatsApp na Facebook na nini. Kwa hivyo
Mikono imekuwa mateja hii. Hawawezi watu.
Mungu atuhifadhi, atuepushe.
Subhana.
Naam, Sheikh Abdullah, tafadhali.
Kuna wengine wanasema kwamba vijana wenzangu wote wametoka. Wametoka.
Sasa mimi kama sikutumia hii siwezi kutoka, wanaamini hivyo.
Kutoka kwa maana ametoka kwenye ufukara.
Kutoka yani wallah yani he, naam, nitafanya kazi mpaka lini?
Ewa.
Nitafanya kazi mpaka lini? Nimekwama, hamna jinsi. Shekhe anakuambia yani umhalalishie kwamba vijana nani katoka, nani katoka, nitakaa hivi mpaka lini? Na vitu vipo. Haya mambo ni waqi, Shekhe.
Ya Latif. Naam. Uislamu umetuhimiza kufanya. Uislamu haukututaka tubaki kuwa malofa na mafukara, ama ni wenye kupewa tu siku zote, si wenye kutoa. Lakini umetokea njia vile vile za kufikia hayo siku zote. Kuna kitu kinaitwa wasail na kuna kitu kinaitwa maqasid. Unaona? Kuna lengo na kuna njia. Kuna lengo na kuna njia. Okay, lengo la kufikia wewe kujitosheleza ni lengo zuri katika sharia lahitajika. Yaani ufike katika kiwango cha kuwa umetaka kwa mfano kwenda haji unaweza, umetaka una mgonjwa unataka kumpeleka India ukamtibu, uwezo upo, si tatizo. Lakini wasail ambazo kwamba unatumia katika kufikia lile lengo, hapo swala muhimu sana. Unaona? Katika visa vya kimaajabu kuna bwana anasema nimemwona mtu anatembea nyuma ya mama amebeba kikapu cha maapple, matufaha. Asema akapeleka mkono akachukua tufaha moja. Ubavuni kuna fukara maskini amekaa, akampa lile tufaha. Asema nikamshangaa. Yaani yeye kwanza ameiba tufaha, ndidhani ana njaa atakakula, kumbe anampa nani? Anampa maskini. Asema nikashindwa hili jambo, nikasema linipiti mpaka nijue sababu ya kufanya hivyo. Alipomuuliza akamwambia, Shekhe, mimi nilipoiba lile tufaha nilipata dhambi moja, lakini nilipotoa sadaka nikapata thawabu 10. Kwa hivyo ninabakia na thawabu 9. Umeona eh? Lengo la kutoa sadaka lengo zuri, lakini wasila, njia iliyotumika ya makosa. Ile bwana akamwambia shetani anakuchezea. Ulipoiba una dhambi, ulipotoa sadaka huna thawabu kwa sababu si haki yako ile, si milki yako. Kwa hivyo ubaki na dhambi yako vile vile. Usijidanganye una thawabu 9. Kwa hivyo zile njia zafaa ziangaliwe kwa makini zinazotufikisha. Naam, itajika mtu afikie kiwango cha kujitosheleza, watu wajitume, wafanye kazi, lakini usipitie njia ya haramu kwa sababu watu wametoka, kama alivyosema Sheikh Abdallah. Sasa swala niko hapa, wewe uko tayari na wewe utoke, lakini uingie katika shimo la moto, ama ubaki pale pale hujatoka, lakini uko katika amani? Naam.
Mashaallah. Doktor, afwan, limekuja swali hapa katika mtandao, wanatufuatilia watu nchi mbalimbali, na kama unavyojiona mwenye yule pale limeulizwa zaidi ya mara 20 sasa.
Mashallah. Marhaba.
Tutakuwa hatukuwaulizia swali, itakuwa very unfair, hatukuwatendea haki. Wanauliza kuhusiana na masuala ya exchanging rate, yani mtu kachukua pesa anajua kabisa kwamba kesho kesho kutwa zitapanda, pesa zitapanda, kwa hiyo anaziweka maksudi, anafanya ili zikipanda apate kuuza. Sasa biashara ya namna hii vipi hapa? Nimeulizwa sana zaidi ya mara 20, wametuuliza
Mashallah.
wafanya biashara
Mimi binafsi ilikuwa nia yangu mwaka huu Busati nizungumzie forex,
Wallahi mashaallah.
lakini likaja swala la kamari likaonekana limeenea zaidi labda, lakini pia katika mitihani iliyoko kwa vijana ni swala la forex.
Kwa hiyo tuitairishe mada ya mwakani insha Allah, idha arada Allah,
Mungu akitupa umri na afya tutazungumza kwa mapana, lakini tutamjibia kwa ufupi.
wagusie kidogo tu.
Naam. Swala la kubadilisha hela, sawa, una pesa ya Kitanzania utakubadilisha dola madola kwenda kwa pesa nyingine yoyote, sarafa yani kwa ufupi, ni swala la faa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka masharti. Kitu cha kwanza, yadan biyad, mkono kwa mkono. Yani haifai umwambie mtu chukua dola 1000 zangu hizi nichenjie, kisha kesho ama baada ya masaa ama baada ya masiku ndo unamletea ile change. La, kwa sababu ile pesa haibaki katika thamani moja, inabadilika. Anaweza kuja na thamani ya siku ulomkabidhi Ukamwambia shekhe, imepanda bei, nataka thamani ya leo, wewe umeniletea leo. Umeona, ikaleta khusma. Kwa hivyo tumeambiwa yadan biyad, kiwango kile kile na mkono kwa mkono, nipe ni nikupe. Sawa. Hii ni kwa ule muamala wa kawaida, utakwenda katika maduka yale ya forex ama nini. Mbali na forex inayozungumziwa katika mitandao, hii ni balaa, ni moja katika sampuli za kamari zinazoendelea katika mitandao. Unaona?
La haula wala.
Na ni moja katika mambo ambayo kwamba yamechangia sana vijana kutotaka kufanya kazi, bali na kuwaficha watu katika maasi. Kule kwetu Sheikh Abbas, ukiambiwa wewe ni wa forex ni tusi kubwa sana. Naam. Ukiambiwa wewe ni mtu wa forex, la ilaha illallah. Kwa sababu wale watu wa makakapoa
Makakapoa. Daktari naye yumo eh?
ifahamika wale wanao mafaidi wao ambao kwamba wanawapatia hela hawawezi kuzunguka wakataja kwa hela hii nimepewa mimi
Naam,
na mtu fulani. Kwa hivyo anajificha katika forex, anasema bana, mimi nafanya forex na pesa hii nimeipata kwenye forex. So suma ya forex imeharibika sana mbali na hukumu yake. Kwa sababu kwa muda mchache kijana wewe unatembea na magari makubwa, unavaa mavazi ya ghali, unatembea na simu za ghali, umetoa wapi hizo? Hawezi kusema kuna basha ambaye kwamba ndo ananiangalia. Kwa hivyo anakimbilia kusema nini? Forex. So wewe ukitaja forex kule unaambiwa.
Tiza, nimeelewa.
Lakini moja katika sampuli za kamari, Mwenyezi Mungu akitupa umri na afya, biidhnillah mwakani tuweze kuifanyia mada kamili inshallah.
Kwa hiyo limeshajibiwa. Jibu swali, nenda tu kwenye speaker hapo. Kuna swali lingine wanauliza, nini hatma ya mtu anabeti huku kafunga somo? Yaani hiyo iftari yenyewe ni betting vile vile. Watu hiyo iftari yenyewe daktari ni betting, kashapiga mambo yake yamekubali, anakwenda kuchukua kitoweo feri. Tafadhali Sheikh Abba.
Hapo hapo Sheikh, na yule ambaye anafanya biashara ya mihadarati, anauza madawa ya kulevya, lakini anafutarisha watu, anaona yeye kwamba anafanya mabaya kidogo, anafanya mema mengi, kufutarisha watu. Anadhania ile kufutarisha watu kwa pesa ya unga ni jambo ambalo linakubalika.
Ya Latif.
Na ndio betting ndo kanunulia iftari hiyo. Tujibu sote.
Hiyo hiyo kaino ile futari. Mashallah.
Daktari, hayo mambo wazi na yapo katika jamii na lakini hatari wanaona kama kaida, yani kitu cha kawaida tu.
Allah tuhifadhi. Naam. Naam. Jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Kiupande wa sheria kifikihi, saumu iko sawa kwa maana hatuwajibika kulipa baada ya Ramadhani ile siku lakini kiupande wa ajr hatakuwa hana ule ujira ambao kwamba hupata mtu mwingine wa kawaida ambaye kwamba hafanyi hiyo dhambi na anakula cha halali. La pili la kadhia ya pesa ya mihadarati ama pesa yoyote ya haramu na huu ni mushkili upo katika jamii zetu sisi, hata katika hadhara zetu saa ingine wanaosponsor hadhara zetu ni watu tunawajua ni wamiliki wa kampuni za betting, lakini tunawaweka mbele katika vinara kwa sababu tu kaleta mchele na nyama.
Kisu iko. Huo mshale unaitwa.
Tuambiane ukweli tu, unayakini huyu mtu anamiliki kampuni ya betting, unajua vizuri sana, lakini kwa sababu ananyosha mkono, kwanza unakubali, unabeba jukumu la watu wanaokula ile haramu, dhambi zote wewe unazibeba, auzarahum wa auzara alladhina, kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Huo mshale unaitwa.
Lakini na mwisho unamtanguliza, unamweka mbele katika kinara, aonekane kama ni mtu wa kawaida ambaye kwamba hana tatizo, na unajua ni mtu mwenye mushkil katika jamii. Jamani, tuweni wa kweli nafsi zetu, tuweni wa kweli katika muamala wetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Wewe unajua fulani ni drug dealer, waenda kula kwake, ni wewe unatia haramu katika mwili wako, unauandaa ule mwili kuwa kuni ya jahannam.
Allahu akbar.
Lakini hiyo iftari yake Kwa mtu ambaye kwamba ana wara hawezi kuikurubia, atakwenda kula chake cha halali. Wallahu a'lam.
Inshallah, hebu nirudishe maswali huku, nisimamishe huku kwangu kwanza kidogo. Naona watu wanapupa na.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Walidi Jamali, natokea Kivule. Swali langu ndio,
Umetokea Kivule. Daktari Kivule mbali?
Mashaallah.
Karibu.
siku hizi tumerahisishiwa mambo mengi sana kama alivyosema shekhe, hususan kwenye masuala ya mali. Ikiwa nimenunua simu au gari, kwa mfano gari linauzwa milioni 10, sina uwezo wa kutoa milioni 10 kwa pamoja, nikaambiwa unaweza ukalipa kidogo kidogo, lakini ukipiga hesabu ya muda mliokubaliana mpaka unamaliza malipo, ile gari imefika milioni 13 kwa muda mdogo mdogo mpaka umalize kulipa. Je, hii ziada iliyozidi ni riba? Kingine, ikiwa watu wameshindwa kuchukua mali walioweka kutokana na riba, watu wamewekezana mali kule, imewashinda kule kutokana na riba, sasa wameamua kuuza, mimi naenda kuinunua ile mali iliyowashinda kutokana na riba. Huku
Ngoja tujibu la kwanza. Akishajibu la kwanza itaingia kipengele B. Mtoaji lecture ukienda na hivyo inakuwa vizuri. Ngoja acha ajibu fungu cha kwanza kwanza. Kwanza uliuliza lipi? Ajibu hilo.
kwanza nimeuliza ikiwa bidhaa inauzwa 50,000 kwa pamoja, lakini kama huna uwezo wa kulipa 50,000 unalipa kidogo kidogo, lakini ukipiga mahesabu ya kidogo kidogo imezidi labda 70,000.
Aiwa. Ndio. Aiwa.
Je, ile 70,000 iliyozidi ni riba?
Subiri hapo hapo kidogo.
Naam, hiyo inaitwa bay' bitaqsit, kulipa kwa installment, Kununua bidhaa kwa kulipa kwa installment. Hiyo haina tatizo. Bei haziwezi kuwa sawa, yani ukinunua kitu unalipa cash saizi na kitu ambacho kwamba utachukua mwaka mzima kulipa, kwa sababu ile mfanyabiashara ukimlipa cash saizi anaweza kuizungusha ile pesa kwa muda wa mwaka ikamletea fawaid, lakini ukiizuia ile pesa kwa mwaka, umemzuilia pesa kwa muda. Kwa hivyo ikiongezeka, hii inaitwa bei' bitaqsit, iko sawa, haina shida yoyote, madamu umeridhia wewe mwenyewe wakati mnafanya.
Lingine sasa, hawa wameshindwa kulipa dhamana walioiweka.
Kabla tuje katika hilo, napenda kuashiria nukta ili pasifahamike vibaya. Kuna miamala inafanyika kwa kupitia benki, sawa? Wengine wanaita murabaha, wengine wanaipa majina mengine. Mimi nataka hivyo hivyo unavyosema gari, lakini sina hela hiyo, naenda kuchukua deni katika benki ama sehemu yote ile, kisha kile kiwango kitaongezeka wakati mimi nalipa. Hapa pana sura mbili. Ikiwa benki watainunua kwa mfano, ama yoyote yule atainunua akuuzie kwa bei ya juu kwa kulipa polepole, iko sawa, inaingia katika bei bitaqsit. La, ikiwa watakupa wewe hela uende ukanunue, kisha wewe unalipe polepole, itaingia katika riba. Nadhani iko wazi hii picha. Kama wao wamenunua wakakuuzia ni muamala wa bei na shira, lakini kama wamekupa pesa wewe ukaenda kwenye showroom ukajinulia mwenyewe, ukija ukilipa unalipa pesa na riba, na kwa si bei bitaqsit. Twende katika swali la pili. Wana mali yao ya riba wanataka kuyauza, wauliza hukumu yake kwenda kuyachukua, sio?
Sasa mimi nataka kuinunua ile mali ambayo wale imewashinda katika riba, ingawa mimi sijashiriki ile riba. Je, hukumu yangu mimi ninainunua na kile kitu kitakuwa kina baraka kwangu?
Marhaba. Mwenyezi Mungu asema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu anafuta riba. Chochote ambacho kwamba kimehusishwa na riba hakina baraka hata siku moja.
Allahu akbar.
Na huwezi kuridhia nafsi yako uchafu. Unajua pale maadamu kuchangia uchafu usikaribie.
Doktor, tuwasaidie watu. Kuna watu maisha yao ni hayo, wanazengea. Kuzengea unajua? Wanazengea. Kuna sehemu zina minada zinapigwa mali za watu ambazo wameshindwa kulipa mikopo yao ya riba, na Waislamu na wako watu wanatumia mfumo huu wa maisha, wanakwenda kule kununua zile mali.
Wengi tu.
Wengi sana, hata kwenu huko.
Kila sehemu dunia nzima.
Uchafu jiepushe.
Inshallah.
Wallahu a'lam.
Swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Mansur Ghulam Ibrahim, natokea mkoa wa Pwani, kijiji cha Boko Temboni.
Umetoka Boko Tembeni?
Temboni.
Mashallah. Mbali?
Ni mbali kidogo.
Mmemfuata daktari mashallah. Karibu bwana.
Tumemfuata kwa sababu naye aishaye kutufuata.
Asante.
Naam, habibi, mimi na maswali mawili.
Naomba moja if you don't mind, kwa sababu ya muda.
Basi hilo moja.
Nakuomba sana. Tafuta katika hilo lipi linakuumiza sana, fyatuka nalo.
Basi mimi nitaachana na hili la mada ya leo. Nitazungumzia mada ya jana kwa sababu sikupata fursa ya kujibiwa kwa njia ya message. Nilikutumia message nyingi sana Sheikh Abbas jana.
Mie nami ala katika mtandao anasema ameziona huyu msaidizi wangu.
Ndio. Naam, ndio nilituma. Sasa ibidi nifunge safari.
Muda ulikuwa umetunani? Ngoja
Muda nilikutumia kabla ya hata kipindi kijaanza.
watoto wanacheka. Ngoja nikusaidie. Kwa wale wote, ngoja na mimi nijidefend. Si mnanipa haki ya kujidefend? Kwa wale wote mnaonitumia message katika simu, taratibu zangu nikiwa live siruhusiwi kisheria kukamata simu hapa. Wao walionielekeza kukaa hapa na utaratibu wao, sitakiwi kufanya kazi mbili za kuiumiza akili, kuwa nafanya chatting na nitatoka hapa katika, natakiwa nikikaa hapa niwe na full concentration baina ya kukusikiliza wewe, kumsikiliza shekhe.
Sawa.
Ndivyo nilivyofundishwa. Sasa huwa simu naiweka pembeni, naishika baada ya kipindi.
Sawa sawa sawa.
Asante, karibu.
Haya, basi mimi nitauliza swali lakini nje ya mada kutokana na mada ya jana. Sheikh Mbaraka, katika swala hapo umezungumzia wasila, naona limeingia katika kipindi pia. Jana kulikuwa kuna mada inazungumzia vita vya Badri. Na sisi tumelelewa katika maadili fulani, mimi nilivyolelewa na ninawalea vijana katika namna hiyo. Kuna dua tunasoma inaitwa Ahlul Badri. Tunanasibisha hawa waliopigana vita vya Badri. Hili ndio
Wewe bwana, hili jambo inaonekana unalo kweli.
kwa sababu lina
Maana kwenye kamari na Badri tofauti, lakini sasa mimi naingia humo humo tu. Haya, daktari yupo, hamna neno. Inaonekana linakuumiza ile albadiri hii.
sana, kwa sababu kuna ushahidi tunaletewa kwamba ni shirki, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Haya.
Sasa kwa sababu haya yameshaeleweka masuala ya kamari, na mimi nimetoka kule nikitarajia niulize pia moja ya swala hili. Kwa hiyo naomba ufafanuzi kidogo, hili jambo je, limethibiti katika Qur'ani na Sunna? Na kama alikuthibiti hapo, wanazuoni wakubwa wanasemaje kuhusu swala hili? Tulifanye, tuliwache?
Mashallah.
Radhiallahu anhu. Radhiallahu anhu. Si ndio eh? Bwana kasa mimi sitaki kamari wala riba, mimi albadiri tu. Hiyo ndio raha ya busati bwana. Haya.
Radiyallahu anhu. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlu Badr. Ahlu Badr ni masahaba waliopigana vita vya Badr. Sayyidina Jibril alayhi salam alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza, wabora wenu ni nani katika wanadamu? Mtume akamwambia ni wale ambao kwamba wamepigana Badr. Sayyidina Jibril akamwambia na wabora wa malaika ni wale waliohudhuria katika vita vya Badr. Kwa hivyo Badr iliwapa utukufu waliohudhuria katika binadamu, na vile vile ikawapa utukufu waliohudhuria katika malaika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwatukuza sana hao. Na hata ukisoma katika tarajum zao wakielezwa utasikia fulani ibn fulani al-Badriyu. Unaona? Kwa kule kuhudhuria, aweza kuwa amehudhuria vita vyote 74, labda amehudhuria na Mtume ghazawati zote 27, lakini hakutajwi chengine chochote, hakutajwi Hunaini wala Tabuki wala nini, kutajwa nini? Al-Badriyu, kutokamana na ile sharaf waliokuwa nayo waliopigana vita kama vile vya Badr. Ndio Mtume akisema la'alla Allah ittala'a ala ahli Badrin faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ndio Mwenyezi Mungu akawa amewatazama kwa jicho la huruma waliopigana katika vita vya Badr, akamwambia fanyeni mnachokitaka, mimi nimeshawasamehe.
Yani wamepewa hasana, caveat, na Mola na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtu aliyopigana vita vya Badr, naam, ni mwanadamu, anaweza kukosea, lakini hawezi kuwa na mwisho mbaya. Lazima atakufa katika tauhid, lazima atakufa katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni upande wa jina. Unaona, kwa sababu imezoeleka Albadiri, Albadiri, Albadiri ni ahlu Badr. Sawa. Tukirudi sasa katika swala lake ambalo kwamba si la kujibiwa kwa dakika wala dakika mbili, Lakini kwa ufupi tutasema kadhia ya dua ya ahli Badr inarudi katika kadhia ya tawassul. Je, anafaa mtu katika kuomba kwake kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala akatawassal na yoyote katika waja wa Mola?
Huo ni mlango mkubwa huo.
Huu ni mlango mkubwa huu.
Ngoja nikisaidie kipindi Daktari, kwa sababu huyu tutamtafutia siku yake kwa sababu ya wakati na ametoka nje ya mada na maswali mengi katika mada, lakini mjibi mukhtasar ili asijione kama amekatwa swali lake.
Naam. Naam, ni swala la khilafu. Kuna ambao kwamba wanaona si sawa kutawassal, kuna wale ambao kwamba wanaona ni sawa kutawassal. Umeona, ni swala la khilafu. Kwa yule ambaye kwamba anaona si sawa ndo anasema Ahlul Badr ni shirk, kwa sababu kwake tawassul ni shirk. Kwa yule ambaye kwamba anaona ni sawa kutawassal, anaendelea nayo, anaona ni jambo la khilafu kiufupi katika fiqh, na kila mmoja ana mshiko wake.
Ni jambo la khilafu na kila ulama ameshika na mshiko wake. Inshallah, naomba nishike kifua changu kwa sababu nakupendeni watu mnaokaa katika hudhur ya darsa la Busati. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri.
Amin.
Na mnaotazama kupitia mtandaoni kupitia ZBC2 na Dua TV, niombe na mimi ombi moja kwenu nyinyi la heshima na adabu lenye upole. Mzungumzaji au lecture akiwa anatoa speech katika mada ya aina fulani, ukimtoa pale ukimpeleka katika swali lingine, wani wale hawa wanaosikiliza huko wanaotufuatilia pia unawatoa, na waliokuwa darasani pia unawatoa. Lakini nidhamu ni kwamba binadamu pengine ana kitu kinamuumiza katika dini, anataka kujua. Mimi naomba nitoe ofa moja ya kwangu mimi mwenyewe. Sasa nitaweka mimi namba yangu maalum, sio ile, nitakuwa na namba yangu maalum. Ukinifuata hayo maswali yaliyokuwa nje ya mada, itabidi mimi niyapeleke katika meza kuu siku nyingine au baada ya isha, kwa sababu ya kuruhusu mwingiliano. Maana sasa hivi ukiuliza swali lingine la zakatul fitri ushatutoa tena. Kwa hiyo twendeni, maswali mengi tushayafunika sababu ya iki kipindi chenyewe ninapewa kwa muda maalum. Kwa hiyo hili naliomba kwenu kwa heshima kubwa na taadhima kubwa, na kesho nitakupeni hiyo namba ambayo sasa swali likija nje ya mada, wewe twende katika simu hiyo tutauliza nani. Hili naliomba kwa heshima na taadhima inshallah. Namuona daktari kama anataka kusema kitu.
Na mimi naomba kukamilisha hili swala la tawassul.
Bismillah.
Tukisema ina khilafu isije kafahamika kuwa ni 50-50. Jamhuri ya maulama wamejuzisha kutawassal kwa adila zisizokuwa na idadi. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake akisema Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina, na kuomba Rabbi kwa haki ya wenye kuomba. Mtume mwenyewe ametawasal kwa kupitia hadithi zake nyingi. Kwa hivyo tukisema ni jambo la khilafu isije kafahamika labda ni nusu kwa nusu, ni 99 kwa 1.
50-50.
Wallahu a'lam.
Doktor, afwan, ukiwaambia jamhuri ulama wengine hawafahamu, waelezi ni kina nani hao ambao sio 50-50. Jamhuri ulama wengine hawajui kwenye mtandao.
Naam.
Wamejuzisha.
Naam, asilimia kubwa katika maulama, ndio maana nikasema 99 kwa 1.
Allahu akbar.
Na nasubutu kutoa kiwango hicho. Asilimia 90 kwa 1 nyingi.
Najua mika dalili unazo. Sitaki kuzichokoza sasa hizi.
Ipo mihadhara mitatu mizima kwenye YouTube, wakirudi wataipata. Tawassul katika Qur'ani, tawassul katika hadith, tawassul kwa maulama.
Ulizungumza.
Mihadhara mitatu mizima.
Kwa kuwa hii sio mada yake ndio maana.
Naam.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amin.
Tunakupenda Doktor.
Mimi pia nawapenda. Habbakum Allah.
Swali inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Amr Bushir maarufu Mamba.
Maarufu
Mamba.
Mama.
Mamba.
Mamba, Mamba, Krokodai, Timsah.
Mamba huyu huyu.
Mamba yule ngwena wanavyomuita Wandengereko.
Endelea bwana. Kwa hiyo hata tukikuita mamba hakuna neno.
Ngwena, ngwena. Mama, mamba.
Naitwa sana jina hilo na kazi yangu ni kuuzauza sana mafuta ya zaituni.
Inshallah twende Sheikh Mamba.
Haya, bismillahirrahmanirrahim. Mada ni riba na kamari, samahani.
Kamari. Ndio.
Wapo watu wanaishi kwa maisha ya kamari, wakanufaika, wakajenga, wakawa na mali nyingi sana kwa njia ya kamari. Sasa amekufa, hawa warithi wake, ameacha mali nyingi tu. Hawa warithi hawa wanapo katika hizi mali zake, hawa nao wanaingia katika kundi gani? Kwamba hii mali itakuwa kwao ni halali au itakuwaje?
Marehemu kabla ya kufa, afwan ni swali lakini na mimi pia na participate katika meza kuu. Marehemu kabla ya kufa alithibitisha kwamba hiyo mali ni ya haramu, ya riba, ya kamari. Yani aliwaita familia yake akamwambia, jamani sikilizeni, hili chumo la mali yangu, yani alithibitisha kwamba ni kamari au wako katika dhanna.
Kazi yake ni masuala ya kamari tu, kila katika shughuli zake zote. Labda akiacha kucheza katika biti huku anakwenda katika korokoro kule, katika korokoro labda anakuja kuna kamari zile zamani walikuwa kama kamari bahati nasibu, yani shughuli zake ni hizo. Yeye
Asubuhi kamari, usiku kamari.
maisha yake ni kamari tu, bahati nasibu za taifa, katika biti, kuvaa jezi hizo, kutangaza, yani shughuli zake ni kamari tu. Kwa hiyo mpaka anakufa watu wote watajua huyu bwana huyu shughuli zake hizi, huyu bwana shughuli zake ni kamari tu.
Msitaje majina, msitaje majina ya kampuni, msitaje. Sawa. Sasa nishaelewa. Asante Sheikh Mamba, asante bwana.
Haya, asante sana.
Naam. Watoto wamuokoe baba yao,
Allahu akbar.
wafanye takhallus wao, kama yeye hakufanya wayatoe wao, waanze inshallah kutoka sufuri. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu, anayewacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Allah humpa bora zaidi yake. Kwa hivyo kikiacha kwa ajili ya Allah, kwa kuwa ni kichafu na wataka kumuokoa babako huko alipo kutokamana na adhabu, ukakitoa ukakirudisha kwa jamii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia milango ya riziki kwa njia zingine inshallah.
Ya salam, ya salam.
Naam, wallahu a'lam.
Naam, swali nakaribia kufunga kipindi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Shehe, na kwa jina naitwa Mohamed Juma. Umesema kwamba haifai kuingia na t-shirt zinazotangaza kamari msikitini. Je, kuzivaa nje ya msikiti inafaa? Inshallah.
Yani hiyo kama vile pombe uingie nayo msikitini, lakini ukitoka msikitini nafaa kubeba, ndo maana yake. Si ndio jibu lake? Karibu Sheikh Doktor, karibu Doktor.
Tulipotaja hilo tumetaja kwa mshangao, tukasema la kusikitisha, wengine wanaingia nazo paka msikitini, lakini haimaanishi kuwa nje ya msikiti zinafaa. Wewe kila unapoiweka ni nuksi. Inshallah iwe kwenye kabati ndani ya nyumba yako. Ni nuksi tupu huko unaingiza katika nyumba yako. Epuka kabisa, kama uko nayo nenda kachome leo leo.
Allahu Do. Swali lingine, nimebakisha kama maswali mawili nifunge kipindi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kwa jina naitwa Masudi Muhammad, nauliza swali. Mimi nimefunga mwezi mzima, lakini chakula nachotumia iftari na daku nimetumiwa na mdogo wangu, sikujua kama anacheza kamari. Mwishoni Ramadhani inaisha na kuja kugundua kumbe hizi hela nilizotumia za kamari. Hapo mwalimu, linakaaje kwangu mimi?
Asante.
Kama ni iftari ya usiku huo ungekwambia uingize kidole ujitapishe. Lakini ishaingia kwenye mwili masiku. Wewe hukuwa nakosa, hukujua. Kwa hivyo utaleta tauba na kumomba Mwenyezi Mungu maghfira na kumnasihi yeye awache jambo kama hilo. Wallahu a'lam.
Swali la mwisho. Naona kuna waulizaji maswali kama 10 pale.
Darweshi mwenyewe.
Darweshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam Darweshi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwanza Mwenyezi Mungu kwanza naitwa Abdul Aziz bin Muhammad kutokea hapa hapa eneo la Kariakoo.
Jina lako? Sawa.
Suala nataka kuuliza, kuna baadhi ya watu wanakuwa watu wawili, wanaweza wakasema leo katika msikiti wa Mtoro, naonyesha mfano shekhe wangu Dr. Sheikh Muhammad Aweso, Wanasema hawezi kuja mtu mkubwa kama yule msikiti wa Mtoro kwenda kutoa muhadhara. Mwingine anasema atakuja tu. Sasa hapa wanaekeana dau, wanasema kama akija Daktari Sheikh Muhammad Awesu, kila mimi nitatoa 100,000. Kama hajaja
Mbaraka Awesu.
Dr. Muhammad, Dr.
Mbaraka Awesu.
Mbaraka Awesu, kama akija na mimi nitairudisha hiyo 100,000. Je, hapa ikoje kisheria?
Swali lako safi kabisa Darwesh.
Asante, mashaallah. Nimependa joho lako Darwesh. Lakini simaanishi uje univalishe. Inshallah. Naam, tumetaja kwa hiyo ina ghurm na ghunm, ni ima utapata ama utapatwa. Kwa hivyo inaingia katika kamari pia. Wallahu a'lam. Inshallah. Naam, Sheikh Abbas.
Bismillah. Tayari. Swali la mwisho nafunga kipindi inshallah.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Isa Saidi kutoka Kongo.
Moto ya Kongo.
Ndio.
Asante.
Mashaallah.
Nauliza kuhusiana na DV Lottery. DV Lottery za Amerika kule kwetu zimechezwa sana.
Hapo kashaniacha.
Lottery.
Lottery za Amerika
Ndizo.
Aha, okay sawa.
za kuwasafirisha watu kwenda Amerika.
Okay.
Sasa natafuta jua kama hiyo ni hukumu yake ni kama
Tupe picha yake. Inafanyika vipi?
mfano wamekama kukamata picha, wametuma kiasi ya muda watatuma kutoka Amerika, kama we umepata wala unakosa. Kama unapata
Oh, ya green card ile kulipa $50 sijui nini. Sawa.
za kusafirisha watu kwenda Amerika
Ndio. Lottery, sawa. Pia ni kamari pia.
hiyo ndio. Kama kwetu kule watu wanaicheza na Waislamu wanasema pana, hukumu yake sio kamari. Watu na Waislamu kabisa, masheikh wanajua kama hiyo sio mambo, ndio hiyo sio mambo ya kamari, ama ni mambo tu
Na wengine mashehe
No.
watu wanatia juu ya kwenda Amerika.
Shukran sana. Ni bahati nasibu, ima dola zako zitakwenda ama utaangukia, ukachukuliwa ukapelekwa. Kwa hivyo utapata ama utapatwa, ni hapo hapo, ni kamari bado lottery.
utapata utapatwa.
Wallahu
Nafurahi Kiswahili hicho.
cha kwetu Mombasa.
Alhamdulillah. Nimemaliza swali la mwisho, nafunga kipindi. Wa mtu wa mwisho. Naona yule bwana muda mrefu sana. Huyu hapo muone ya kijani kaomba muda mrefu sana, takriban dakika 20 nzima.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu naitwa Jaafari Ahmad Namala, nakaa Ilala Mchikichini. Swali langu shehe, kuna mfano mtu kanifata mimi ananilalamikia kwamba shehe, mimi nimechoka kufanya zinaa na mimi
Anakulalamikia wewe. Anakuita shehe.
naam,
Twende.
mimi nimechoka kufanya zinaa na mimi ni kijana wa Kiislamu, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuoa niwe na mke wangu. Basi kwa hiyo katika kuoa nimeambiwa kule kwenye mahali natakiwa kama 700,000, na mimi nimepiga mshindo huku
Wewe shehe.
mimi hapa
Si ndio shehe tena umekuja kuulizwa?
nilipiga mshindo nikapata kama milioni 2.
Shehe kapiga mshindo huyo. Twende tu.
Nimepata milioni 2. Kwa hiyo nikaona huyu anataka 700,000 ili aoe, jambo jema. Mimi nikamgea ile 700,000. Yule bwana akaenda akaoa, akaishi na maisha yake. Hii inakuwa kuwaje shehe wangu?
Doktor, ataarifu hadha mshindo? Malaka betting. Shehe wa Mchikichini.
Oh, pesa kamari milioni 2.
Shehe wa Mchikichini.
Lakini pesa aliyopata ni ya kamari.
على الحبيب سيدنا محمد.
Oh. Zile 1,300,000 zishaisha ama bado zipo? Mimi nimefahamu mwanzo mshindo Yani amekwenda kumpigia debe kwa wenye uwezo, akamchangishia. Kumbe ni betting. Mwenyezi Mungu awape masikizano yeye na mkewe inshallah. Ndoa yao ilisihi kama ilifungishwa kwa nguzo za ndoa zile zinazohitajika na arkani zake, na yule alofanya kwa sababu Mwenyezi Mungu amsamehe, alete tauba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndoa iko sahihi
Taarifa insha Allah, Waislamu wote Tanzania na nje ya Tanzania na East Africa na mikoa yote ya Tanzania, tunaarifiwa mkesha mkubwa wa Masjidi Mtoro utakuwa Jumatatu ijayo baada ya Jumatatu hii tarehe 16 mwezi wa 3 2026, siku ya Jumatatu ndiyo patakuwa na mkesha mkubwa hapa wa Masjidi Mtoro. Na hivyo alhamdulillah tumeanza kupokea wageni mbalimbali kutoka mikoani na nchi mbalimbali, wamekuja kutoka jirani hapa East Africa, wanafuturu hapa baada ya magharibi, na tutakuwa na wageni mbalimbali na mashehe mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na vitongoji katika mkesha huo. Kesho insha Allah katika busati la Mtoro tutakuwa naye Dr. Maunda, atatoa mada, taarifa ambazo mada yake inasema hivi: taarifa ambazo si sahihi kuhusiana na saratani na matibabu yake, yani kansa. Taarifa ambazo si sahihi kuhusiana na kansa na matibabu yake. Taarifa ambazo si sahihi kuhusiana na saratani na matibabu yake. Hiyo ndio mada atakayekuwa nayo kesho Dr. Maunda. Insha Allah Alhabib tutakuwa naye hapa tena msikiti wa Mtoro katika muhadhara wake baada ya swala ya tarawih, sah?
inshallah.
Sio kabla, kuna kile kipindi kabla ya tarawih, baada ya swala ya tarawih Alhabib tutakuwa naye Dr. Mbarak Aweso. Nilikuwa naomba tumekusanyika nawe mgeni hapa na si mgeni kwa hivyo, lakini tunaomba tuiombee dua nchi yetu, tuiombee dua viongozi wetu, akiwemo Mufti wa Tanzania, na tumwombee dua mzee wetu ambaye ni mtumishi wa msikiti huu, SSB, baba yetu mlezi, na watoto wake na familia yake na shughuli zake kwa ujumla. Mwenyezi Mungu awabariki insha Allah, aibariki nchi yetu ya Tanzania, aibariki nchi yenu ya Kenya insha Allah, papatikane amani, utulivu na furaha.
Amen. Amen.
Ndani ya mwamvuli wa amani na utulivu ndio nchi inapata baraka na kuendelea na mengine yote. Basi tunaomba insha Allah dua hii ongoza wewe insha Allah.
Inshallah.
Tusome nini, tufanye nini? Tunyanyueni mikono yetu tuiombee nchi yetu inshallah, na viongozi wetu akiwemo Mufti na mzee wetu SSB.
Naam, inshallah tusome zile sura tatu, ma fihinna kaf wa ma fihinna kaf, al-asr, liilafina, qul a'udhu birabbil falaq inshallah. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq min sharri ghasiqin idha waqab min sharri an-naffathati fil 'uqad.
Inna min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad.
بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبي مصطفى.
Amin.
اللهم اجعل بلدنا هذا أمنا وأمانا،
Amin.
Amin.
سلما وسلاما، وسائر بلاد المسلمين.
Amin. Amin.
اللهم آمنا في أوطاننا ولا تفتنا،
Amin.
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 وأكرمنا ولا تهنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا.
Amin. Amin. Ya Allah.
اغفر ذنبنا وارحم موتانا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا.
Amin. Ya Allah.
لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، ول علينا خيارنا
Amin.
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 ولا تول علينا شرارنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى
Amin. La ilaha illa Allah.
Amin.
الله عليه وسلم، متحققين بها صدقا ومعنى ظاهرا وباطنا في خير ولطف وعافية.
Amin.
Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Rabbana anfa'na bima 'allamtana.
أنا بما علمتنا.